Tabu kwenye mustakabali wa taifa tunazungumzia swala zima ama tunatupia jicho swala zima la usuhuba wake Rais William Ruto naye naibu wake Rigathi Gachagua. Na siku zote mawingu ni dalili ya mvua. Baada ya ngoja ngoja na minong'ono ya hapa kule kuashiria kwamba pana usuhuba wake Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua umeingia chungu. Hapo jana gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amevunja mbarika na kuweka wazi kwamba kama mbaya ni mbaya, kama jamii kamwe hawataruhusu mtoto wao kuweza kupigwa kisogo katika serikali aliopigania na kuhakikisha kwamba inakuwa ni serikali ambayo inaweza kubuniwa. Tunasema na wakazi kupata maoni yao kuhusiana na usuhuba huu ulioingia chungu. Mwanzo jitambulishe kwa majina na unazungumziaje mfarakano huu kati yake Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, japo baadhi wanasema mfarakano huu haupo?
Okay, mimi kama Esther Njeri, sisi kama wakaazi wa mlima, sisi tunaungana na gavana wa Nyeri. Hatuwezi kubali mtoto wetu ateseke tena. Kama vile ile mwaka huyo ingine wakati walikuwa wanapigania ile kabla wajaingia hii mwaka. Kijana wetu alienda na akashukuliwa mbele ya watoto akiwa uchi. Aibu wakamuonesha na wakaenda na wakamshika. Saa hizi ile tumepigania, hatuwezi kubali mtoto wetu ateseke.
Tupate maoni mwingine hapa. Unazungumziaje haya malumbano?
Nasema ya kwamba hii mafarakano haijaanza leo, haijaanza jana. Tulipata wakati uliopita. Ruto alikuwa anapigwa, saa hii anapiga mwenzake. Tuseme hivi, yenye maneno iko ni maneno tumekuwa tukiona na tumeshuhudia kwa wakati uliopita.
Ungetaka Rais Ruto afanye nini kuhusiana na haya?
Aungane tu na mlima, aungane tu na rafiki yake, waongee kimoja, serikali iunganishwe, tuwe pamoja.
Kakangu, kama mbaya mbaya, wewe kauli yako ni ipi?
Mimi ninapoangalia sasa huyu mwenye yako, inaonekana ya kwamba hawajafikiana na mkubwa wake, maana mkubwa wake ndiye anajua makosa yake. Huwezi kusema ya kwamba kwa nini ametengwa, ili hali yeye ndiye ako naye, yeye ndiye alimchagua kama mkama wako wa rais tangu mwanzo. Kwa hivyo mimi ningeweza kusema ya kwamba wakati unapoona watu wanatengana, ya kwamba inaonekana ya kwamba chama tayari imeanza kupoteza huo umaarufu wake. Jambo la pili, kuna kitu rais ambaye alisema ya kwamba ni vizuri pia wamama wapate kupewa nini kipaumbele katika mambo ya uongozi. Mimi ninasema ya kwamba rais mwenyewe awe kielelezo kuendelea kutafuta mama kuwa vice president.
Lakini hali hii inakuja mapema sana. Ndio. Ni wanaelekea kumaliza miaka 2 afisini. Wewe huoni kwamba pana hatari kubwa?
Wakati wote unapoajiri mwajiri, unapoona ya kwamba hafanyi kazi inavyostahili, wewe mwenyewe ndio uliomwajiri, wewe ndio unaweza mfuta.
Nimrod Tabu, ndizo kauli za wenyeji hapa, lakini ifahamike kwamba hivi majuzi tumemwona Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni katika ziara yake humu nchini ya siku 3 alipokuwa anaondoka, waliomsindikiza alikuwa ni kinara wa upinzani wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja naye waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen. Ndio baadhi ya mambo ambayo yamechangia minong'ono hii kuenea kwamba pana mafarakano, pana usuhuba wa wawili hawa umeingia chungu. Ndio hali, ni hali ambayo tutaendelea kutupia jicho katika siku zijazo, na tuone je, usuhuba huu utakuwa unathibitiwa vipi?
Naam, kauli za wananchi kutoka Samburu na pia sisi hapa tumekuwa na kauli zetu, lakini mwelekezi ananiambia kwamba nina ruhusa ya kuendelea na mazungumzo, halafu tutasikiza kauli nyingine za wananchi. Basi kwa kumalizia tu mtazamo huu wa mikwaruzano ambayo iko katika baina ya naibu rais na sasa hivi afisi ya rais, kitu gani kifanyike kuweza kutuliza joto la kisiasa na angalau kuwaleta tena katika ule mtazamo waliokuwa nao hapo awali kama kitu kimoja? Nianze na wewe.
Nimrod, ni mapema sana kulingana nami kuanza hii mitagusano kati ya naibu wa rais na mheshimiwa rais. Kile ambacho tunastahili kuwa tunafanya hivi sasa ni kuweza kuwaunganisha Wakenya na kuwaleta pamoja ili tuweze kusukuma uchumi wa nchi. Naibu rais na wandani wake inafaa wakuwa wanamsaidia mheshimiwa rais kubuni ajira, ndiposa tuweze kuwa na walipaji kodi wengi na tuweze kuimarisha uchumi wa taifa. Wakati huu sio wakati wa kuweza kuanza kulumbana na kuonesha misuli ya kisiasa. Ni mapema sana.
Tumemaliza uchaguzi juzi mwaka mmoja na miezi 5 chini. Tukianza kulumbana sasa hivi na tunayo miaka 5 ya kuwahudumia Wakenya. Naibu wa rais yuko, rais yuko, alafu tuna Mkenya wa kawaida ambaye anastahili kuona kazi ikiwa inafanywa. Mheshimiwa Rais mshike rais, rais mshike Mheshimiwa Rais, ili tuweze kusukuma gurudumu la maisha. Manake ukiangalia hivi sasa, kusema ukweli, uchumi kidogo umeweza kuzorota. Na njia kamilifu ya kurudisha uchumi huu mahali unastahili kuwa ni kuweza kubuni ajira, kuweza kuwasaidia wale wanabiashara kuimarisha biashara yao ili tuweze kulipa kodi.
Asante. Immaculate, kauli yako ya mwisho kuhusiana na mada.
Naam, kwa kifupi Kenya ni moja na viongozi wawe wa Mlima Kenya wawe kokote wajue Kenya ni moja. Tusije tukazieka kwa vipande, na ndo kuendeleza kuleta Kenya kwa umoja ni kujenga uchumi wetu. Huo ndo adui wetu mkubwa sana. So naomba kwamba viongozi haswa wa Mlima Kenya tuangalie zile ahadi ambazo tulipea wa Kenya tulipokuwa tunafanya kampeni. Pili, ninaomba tupee rais nafasi ili azingatie yale matakwa ama zile ahadi alizitoa, kwamba tumsaidie atimize hizo ahadi. Tatu, kwake naibu wa rais, yeye si muoga, yeye ni mkakamavu. Ni vyema aongee na jamii yake, awaelezee hamna chochote, haya ni madai, labda haya tu ni vitu ambazo tunafikiria, lakini ukweli wa mambo, na atamke hadharani ili Wakenya wajue hakuna shida, tusianze kupeleleza ama kupeleka mambo mpaka yataharibika. Na mwisho, kwa kweli viongozi wawe gavana wawe maseneta wafanye tu kazi yao, wasije wakafikiria kwamba hii kazi itafanywa na serikali kuu. Pia gavana afanye kazi yake badala kuangalia kwamba pesa zetu ama vitu, afanye kazi yake kwanza.
Tunakuja hapo kwenye magavana muda mfupi tu kutoka sasa.
Naam.
Mwangi.
Asanti. Yangu ni ujumbe kwa DP Gachagua. Wakati DP Gachagua alipewa nafasi jana, alisema yeye hataongea juu yeye ni mtu wa maneno machache, lakini vizuri aangalie nyuma, asome kutoka kwa wale walikuwa nyuma yake. Kwanza aangalie vita dhidi ya Kibaki na Raila. Vita dhidi ya Kibaki na Raila iliturn ikakuwa ni vita dhidi ya mkeka na show. Ati nimenyimwa show, nimenyimwa mkeka.
Mkeka.
Lakini vita dhidi ya Uhuru na Ruto ilikuwa vita ya ajenda ama sera, kwa sababu Ruto alitokezea akasema tunatofautiana na rais kwa ajenda hii, mnataka kufanya hivi, hii haitafaidi wananchi, mnataka kufanya hii, hii itafaidi viongozi na mabwenyenye
Na William Ruto. Na nafikiri unazungumzia masuala ya BBI na mengineyo.
yote, hata budget zote walitofautiana kila pahali. Yeye alikuwa anaweka mwananchi wa mbele, mwananchi wa kawaida mbele. Lakini ukiangalia Nyeri ya Darasha, gavana wetu wa Nyeri Kahiga, gavana wangu wa Nyeri, hakuongea mambo ya tofauti kati ya Ruto na Gachagua ambayo anahusu mwananchi wa kawaida. Aliongea mambo ya kunyimwa gari. Mambo ya kunyimwa gari hainihusu, haihusu mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo my call to Gachagua si mapema, aweke kila kitu mezani. Na kama wako na tofauti na tuseme na sera za William Ruto, tofauti hiyo ikuwe ni tofauti ya mambo ya nahusu wananchi, sio mambo ya uongozi.
Azitoe hadharani ya kibinafsi. Naam. Asante sana. Basi mtazamaji, tunataka tugeukie masuala mengine ya kitaifa ikiwa ni pamoja na masuala ya kuhusiana na uchumi na kadhalika. Kuna wengi ambao wanahisi pengine serikali haiko katika nafasi ambayo ilikuwa inastahili kuwepo baada ya kutoa ahadi nyingi wakati wa kampeni. Je, tunaelekea wapi? Fedha zinazokusanywa, ushuru unaokusanywa na ule ambao huenda ukatarajiwa kuongezwa kupitia bajeti, utasaidia namna gani kuweza kuona masuala yanaendelea? Lakini kwa sasa naarifiwa kwamba tuna mwanahabari wetu Gregory yuko katika kaunti ya Meru kama sikukosea, anataka kuchangia mada yetu ya leo kabla ya kuendelea na mengine mengi. Gregory.
Naam, Nimrod, nipo hapa kaunti ya Meru na kama ulivyosema basi ni swala nzima la mustakabali wa taifa, na tukiangazia masuala nzima ya uchumi, utozaji ushuru ambao labda uone kaonekana kama mzigo mzito kwa mwananchi wa kawaida, na pia jambo la siasa ambalo limeonekana kuonekana kuanzia kuchukua mkondo wa mapema sana, na Mlima Kenya ukaonekana basi unaguzwa kwa upande mmoja, na basi inaonekana kwamba Mlima Kenya unapoonekana kwamba unaguzwa kwamba inakaa kama kwamba taifa nzima inatetemeka. Labda Ule uhusiano ambao ulioko katika kisiasa kwa sasa, wewe kama mwananchi, labda hisia yako ni gani?
Mimi naitwa Kanana kutoka Imenti Central. Maoni yangu naona kisiasa Mlima Kenya haijaanza na Gachagua, haijaanza na Deputy President. Shinda ilianza na Mheshimiwa Linturi wakati walitaka kumuimpeach. Na saa ingine tunasema ukitaka kumfikia mwenye mboma umuue, ama mwizi akitaka kufikia mwenye mboma muue kwanza, yeye huua mbwa. Na walikuwa wanajua wangemuimpeach Linturi, Gachagua ameisha nguvu hapa Meru County. So mimi naona hapa kuna watu wa the other side wa Rift Valley wanataka kutucheza sisi watu wa mlima bila ya wao kujua ya kwamba itawa cost, na bila wao kujua ina Mr. President and ita make the campaign ya Mr. Ruto kukuwa more expensive, kwa sababu Wameru tulikuwa tunangoja impeachment ya Linturi, na hata saa hizi siasa ya Meru imebadilika, na ukiangalia even the other side ya mlima siasa imebadilika, na wale watu unaona wakifanya hii kazi ni watu wa mlima tu wameshirikiana na watu wa the other side. Na mimi nataka kuambia Ndindi Nyoro namna hii, tulizunguka Meru mzima wakiwa na Linturi, Gachagua na Ruto, bila ya kujua ya kwamba sisi, bila sisi kujua ya kwamba watu wa ilikuwa wakiwa the other side. Ndindi Nyoro akiwa the other side alikuwa anaona Ukambani mwisho. Sasa hii mlima imepanda, hatuonekani.
Labda haya yote labda bila kutaja labda kulibikisa labda jamii moja kwa ile nyingine, labda inamaanisha kwamba lipi lifanyike kuhakikisha kwamba huu uhusiano basi uwe ni ule uhusiano wa kuleta maendeleo kwa mwananchi moja kwa moja, lipi lifanyike?
Hapa lazima wawe na uhusiano mwema, washikane, wasiwe na mvurugano. Kama ni hiyo mambo tunasikia, na sidhani kama kuna shinda yote na deputy president na mkubwa wake, kwa sababu yeye mwenyewe angesema. Lakini nasema vile nasema pia kuna watu wako hapo kwa serikali wenye hawaelewi ni nini. Kila kitu kizuri ama kibaya huwa na repercussions. Akina hao watu wa Ruto wako karibu sana, ndio wanataka kumharibia na yeye mwenyewe ajui. Acha kuwe mzazi wa Kenya na angalie mtoto mwenye anafanya vizuri ama mbaya. Akiona mtoto wake anaenda hivi amwambie usifanye hivi, ukifanya hivi kutaenda hivi.
Naam.
Yeah.
Naam, shukrani sana. Tuzungumzie pia labda kwa kifupi tu haya masuala ambayo yanaendelea katika taifa. Kwako kama mwananchi, labda tuko katika mwelekeo unaofaa ama unahisi kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanafaa labda kurekebishwa?
Kwanza naitwa Frank Munene kutoka hapa Ntima East North Imenti Meru County. Nataka kusema maneno mengine serikali kuna yenye inajaribu. Hatuwezi toa serikali pumzi kabisa. Maneno kama ya security wise wanang'ang'ana tu maneno kidogo hapa na pale. Lakini kwa maneno ya tax hapa ndio wamefinyilia mwananchi kabisa. Wakati unataka kusema hata mkate ambayo ilipanda haikuwa hivyo bado upandishe tena. Inamaanisha ya kwamba chakula ambayo mtu angeipata kwa urahisi kama mkate unataka kumnyima hata hiyo chakula. So kitu naweza sema kwa president wetu His Excellency William Samoei Ruto. Angalia masilahi ya mwananchi wa chini kabisa. Ulisema hii serikali ni ya mama mboga, mwana bonda bonda, na usituletee maana ingine ya kwamba ni kama ulimaanisha ya kwamba ni mwana bonda bonda pesa, mama mboga akupatie pesa, na ili hii pesa sasa shinda ile kubwa hata zaidi. Wakenya wana na kulipa tax, lakini wakilipa tax wasikie bilioni 15.5 kama hii asubuhi usikie imepotea. Hiyo unasikia sasa ni chungu hata zaidi. Kama tax hiyo lipa so far 14% itumike vizuri, Kenya itakuwa inasonga mbele. Lakini hata tukilipa ile anasema 22%, Kenya haitasonga mbele kama hiyo pesa itakuwa inaibiwa. Nikimalizia kabisa, nchi kama iko na miaka zaidi ya 235 tangu wapate uhuru kwao. Sasa sisi tunataka kushindana na country kama US, hatutafikiana kwa sasa. Twende polepole, Mheshimiwa Rais, Wakenya walipe ushuru polepole, lakini wasifinywe sana.
Shukrani sana. Kwa kifupi tu, taifa ule labda ile hatua imechukua, labda kwako unahisi kwamba tufanye vipi?
Naitwa Frank Mudhuri kutoka Imenti ya Kati. Langu fupi tu ni kwanza, serikali ya William Samoei Ruto na genge lake waangalie miundo msingi ambayo itaweza kuinua uchumi kwanza, ili waweze kupata Njia ama uchumi ambao umekuwa ili waweze kutoza ushuru ambao wataweza kujenga nao nchi yetu ya Kenya iweze kufikia mataifa ambayo wanamulika, tuwe uchumi yetu imekuwa kiwango hicho.
Shukran sana.
Ya, asante.
Shukran sana. Basi kama ulivyo Nimrod, basi ni maoni ya wale wakaaji wa kaunti ya Meru wakihisi kwamba huenda ikahitaji labda hatua fulani ikarekebishwa kuhakikisha kwamba sio uchumi tu bali hata siasa ikawa inaendanisha ile kuhakikisha kwamba mwananchi ndiye ananufaika moja kwa moja. Kutoka hapa kaunti ya Meru, Nimrod, kwako.
Naam, asante sana Gregory akizungumza na wananchi. Basi nafikiri tuzungumzie swala la kuhusiana na masuala ya fedha. Kuna wakati ambapo rais alitaja kuwa huzuni yake kubwa ni kuona taifa liko na deni kubwa sana. Jukumu lake la kwanza nafikiri mwaka uliopita likawa kuhakikisha kwamba tunasawazisha madeni. Baadaye kukawa na mazungumzo ya kwamba tuko katika hali nzuri sasa kiuchumi. Lakini imefika wakati ambapo rais mwenyewe anachukua fursa na kusema kwamba Wakenya wasidhanie kwamba wanatozwa ushuru zaidi. Bado natazamia kwamba nitawatoza ushuru hata kufikia kukamilisha hatamu yangu ya mwaka wa kwanza, itakuwa nataka tufikie asilimia 22 ya ushuru unaotozwa kwa mapato ya wananchi. Hisia zako ni zipi unaposikiza kauli kama zile, na wakati huo ambapo ushuru unazidi kukusanywa, lakini kuna mtazamo kwa wengi kwamba kuna machache sana yanaonekana yakitekelezwa kama maendeleo kwa mfano?
Asante. Kwa kusema ukweli, deni yetu iko juu sana, lakini sio kusema Kenya tu ndio iko na deni iko juu. Hata mataifa kama Amerika wako na deni na deni iko juu. Na serikali ya Jubilee yenye rais alikuwa member ndio ilichukua yale madeni, na rais mwenyewe wakati alikuwa deputy, na watu wa Igembe wamesema genge lake walikuwa katika mstari wa mbele kudefend hiyo deni. Na kumbuka sisi tukiwa katika civil society na watu wengine tulikuwa tunasema mambo ya responsible borrowing, na tulikuwa tunasema serikali isikope kutumia pesa vibaya na kuangalia mambo ya corruption wakati ule, lakini bunge ilipitisha na wakati huo rais akiwa naibu rais alikuwa katika mstari wa mbele. Lakini hata kama deni iko juu, sio kusema wakati deni iko juu uangamize wananchi na biashara zao kwa kuwawekezea kodi iliyo juu zaidi, ama uwawekezee kodi ambayo kuna katika economy kuna policy inaitwa redistribution. Redistribution na tax ni moja hiyo inaitwa redistribution. Katika tax, kama mataifa ambayo yametumia tax vizuri, unajaribu redistribute kutoka kwa wale wanatengeneza pesa mingi kama Safaricom na wengine, uredistribute kwa wale ambao hawana pesa, uhifadhi elimu yao, uhifadhi afya yao. Lakini kwa sasa vile inaonekana ni kama hii system yetu ya Kenya tuna redistribute kutoka bottom tukipeleka juu. Tunatoa kwa mama boga, tunatoka kwa mtu wa baiskeli, kunatoa kwa mwajiriwa wa kawaida, na hiyo yote pesa inaonekana kama inasoga kwenda kusaidia mtu wa juu, kwa sababu wale wako juu hawapati ile tax ambayo wanatakiwa wapate, ma multinational corporations. Na pia serikali yetu imejipendekeza sana kwa Western. Unajua kuna tofauti ya serikali ya sasa na ya Kibaki na ya Uhuru. Serikali ya Kibaki kwanza iliegemea China na mataifa mengine. Serikali ya Uhuru pia ikaegemea pande hiyo.
Ikafanya hivyo hivyo pia.
Lakini serikali tuliyo nayo inaegemea pande ya IMF. Na kitu ningetaka kuuliza rais ni wakati anaongea na IMF pamoja na wale economic advisors wake, waende polepole na kuyachukua mawaidha ambayo wanapewa na IMF na World Bank, na waangalie nyuma. IMF ndio ilikuja ikatuletea ile ilikuwa inaitwa Structural Adjustment Program, na hiyo program wakati wa Moi ilidhulumu Afrika mzima, na hiyo policy ilikuwa inasema serikali iwe dogo, madaktari wawe wachache, walimu wachache, nurses wachache, lakini pesa iwekwa, zipungue, lakini pesa iwekwe kwa mifuko ya wananchi.
Kwa hivyo gharama za serikali ziwe zinapungua, Naam.
Wakati Kibaki alikuja, yeye alisimama akakataa mawaidha ya IMF na World Bank. Yeye akasema kitu anataka ni kuweka, unajua katika economy pia kuna ile tunasema public expenditure. Kama serikali ni tajiri inatumia pesa, na kuna ile inaitwa private expenditure. We Nimrod na mimi tukiwa na pesa tunatumia pesa. Kibaki alijua private expenditure, mimi na wewe tukitumia pesa, hiyo ndio economic activity inaendelea. Hapo ndio tunajenga uchumi. Kwa hivyo huwezi toa pesa kwa wananchi upeleke kwa serikali. No. Unatakiwa ufanye the reverse. Uhakikishe ya kwamba wananchi wenyewe wako na pesa ya matumizi, ndio hiyo matumizi ifanye economic activity iwe juu.
Naam, nakubaliana nawe hapo. Shamala, kwa kusikiza mtazamo wa rais alivyokuwa akifanya kampeni na kumlilia mnyonge mwananchi wa kawaida na kutaka kwamba aweze kufaidika wakati anapokuja serikalini, imekuwa ni tofauti na jinsi alivyokuwa ametazamia na jinsi alivyokuwa ameahidi wa Kenya. Kwa mfano, unapotaka kutoza ushuru zaidi, kwa mfano kwa vitu kama vile mkate na vitu vinavyotumika na mtu wa kawaida, unapotaka kuongeza ushuru kufikia kiwango ambacho unamtoza Mkenya zaidi ya asilimia 22 au pengine 20 na 22, ni kumaanisha kwamba kuna wale wa ndani wa Kenya Kwanza, UDA, ambao ni mwananchi wa kawaida alifurahia serikali hii na kuipigia kura, atakuwa ni mwenye kusononeka. Rais atakumbana na hisia za aina gani wakati atakaporudi tena kwa mwananchi na kusema kwamba hata kama niliahidi kwamba nitapunguza gharama ya maisha, haikuwezekana hivyo. Kwa hivyo katika muhula mwingine kama nafanya kampeni, mkinipa ruhusa sasa, wakati huo ndio nitarudisha.
Uzuri hatujafika 2027 na najua kuna mambo ambayo kwa sasa yataweza kuwa mazito, lakini kwenda mbele yatakuwa nyepesi.
What? Bila shaka.
Lakini hebu turudi tuangalie mbona tunatoa ushuru. Hiyo ndo kitu cha msingi kwanza kuangalia kwamba ni haki yetu kujenga nchi yetu. Tusije tukadanganyana kwamba tunaweza toa pesa nje kujenga nchi yetu. Ni sisi wa Kenya ndo tunastahili kujenga nchi yetu. Na hii ni mwamko mpya kwa vyombo vya habari, kwa serikali, kwa mashirika zisizo za kiserikali, kwanza kuelimisha Wakenya kuanzia umri mdogo kuelewa umuhimu wa kutoa ushuru. Manake watu wengi wanaona hii kutoa ushuru ni makosa, ni kama wanahujumiwa. Hapana, kutoa ushuru ndo kujenga nchi yako. Kutoa ushuru ndo upate huduma zinazofaa za hii nchi. Na hapo ni kitu ambacho natamani tukichukue kwa nguvu kidogo, kwa sababu imekuwa sasa kitu kama malilio, tunatozwa ushuru, tunatozwa ushuru, halafu sasa mimi nauliza, na je, tutoe wapi pesa? Tuzidi kuomba ama tutengeneze, tustawishe uchumi wetu? Ya pili, ni vyema pia Wakenya wajue hizi pesa ambazo tunatoa zinafanya nini, na si rais kukuja kuelezea Wakenya. Tulichagua viongozi, na hao viongozi tunapowaona kule nyumbani, je, ni masuala gani kama sisi wananchi tunawauliza? Hiyo ni jambo ambayo natamani watu waangalie, kwa sababu unatakiwa naulize where is my money going? Hiyo sio mambo ya rais kuulizwa, ni wale ambao wamepewa nafasi kutengeneza bajeti na kuangalia mambo ya oversight ya the executive.
Lakini dadangu Shamala, wosia unaonekana kutoka kwa rais, kwa sababu rais akichukua jukwaa hadharani na kusema kwamba msidhanie kwamba mnatozwa ushuru wa kutosha, tunatazamia kuwatoza ushuru zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ni kama kutoa kauli hata kwa viongozi ambao wanatunga sera za bajeti na mswada wa fedha kwamba wafatilizie na watilie maanani yale ambayo wanataka rais.
Naam, ndio nilikuwa nakuja.
Naweza ongezea hiyo swali kwake,
Ngoja
Kidogo tu,
ajibu ikiwa
nimalizie
wacha malizie alafu
maswali mawili.
viongozi.
ongeze. Wacha malizie.
Naomba wacha nimalizie.
Wacha malizie alafu nikuje.
Nilikuwa nakuja kwamba hata pale kwamba rais mmemjua ni mtu mmoja ambaye ako na ile uwazi wa maneno, uwazi wa fikra, hajui kudanganya Wakenya. Anasema, labda nitumie yule gavana alikuwa anasema kama ni mbaya ni mbaya. Rais ni ule mtu hajui kudanganya kwamba hii ndo venye tutafanya nini, atakwambia hivi ndo kuko, itabidi tufanyeje, ushuru tutatoa. Na hiyo ni kitu moja sisi wa Kenya tuanze ku appreciate kwamba tuko na yule rais ambaye hajui kutudanganya. Anasema vile hivyo kwamba bwana pale mbele nimeangalia kidogo bado tutakaza Kaza kamba. Sisi nasi tunahitaji kuuliza rais, tunapotoa hii ushuru huduma utakuwa mzuri kuliko kuzingatia tu pale kidogo kwamba tumeambiwa tutatozwa ushuru.
Nafikiri kwa nyie ambao mko karibu naye, kuna maswali ambayo yanajitokeza.
Naam. Naam.
Kama alivyosema ndugu yangu Mwangi hapa kutokea sehemu za Mlima Kenya, kuna wananchi ambao wanahisi wamefinyika, iwe ni wakulima, iwe ni wafanyi biashara hapa Nairobi pia.
Naam.
Na ni masuala ambayo lazima mjiulize kama serikali. Kwa mfano, tulitoa ahadi fulani fulani fulani, kwani hizi ahadi tutangoja lini tuweze kuzitimiza kwa niaba ya wananchi?
Na napenda vile wananchi wanavyoongea, manake hiyo ni kitu moja ya kuweka government on toes, na hiyo ndo kazi ya wananchi. Lakini pia hii ni serikali ambayo husikiza, na ni vyema kwamba watoe kila ninajua itafanyika. Tunaitoa ile kitu ambayo inasema ustaarabu wa vile mambo itavyokwenda kuanzia saa hizi hadi muda fulani. Cha msingi ni kwamba watu wajue ushuru ni muhimu, lakini pili, serikali lazima sisi tutoe pia kauli na kusema hivi itawezesha hapa na hapa, vile tulivyofanya affordable housing mpaka saa hizi naona watu wameanza kuielewa. Vile tumefanya hii masuala ya afya, naona wananchi mara ya kwanza walikosa kuelewa, lakini polepole tu wanaelewa. Sisi kawaida yetu kama Wakenya
Mpaka leo naamini kwamba kuna watu wanatoa lakini shingo upande.
Ni kweli, ni kweli, lakini kuna ile what is it called, kuna ile etiquette kama
kwa sababu jambo lenyewe la kutengeza nyumba za bei nafuu ni jambo ambalo halikufafanuliwa vizuri. Kwa sababu kuna yule ambaye anatozwa kwa sasa hivi na bado kuna uwezekano kwamba hatapata ile nyumba. Kuna uwezekano mkubwa sana ambao ni jambo ambalo serikali pia huenda inatakiwa ilifikirie tena kwa undani.
Nakubaliana naye, na tuko na vitengo kikatiba ambapo serikali lazima ielezwe. Na hapo ndo Wakenya wanahitaji pia kuendelea kuzungumza na kuelezea serikali.
Mwangi, kwa kifupi tu.
Nilikuwa nataka kumjibu dada yangu kwa sababu amesema ni kama tunaambia wananchi wasitoe ushuru.
No.
Kitu ya kwanza tuna support mambo ya kutoa ushuru. Kutoa ushuru ni kujisimamia.
Bila shaka.
Lakini pia tunasema kuna tofauti ya kutoswa ushuru na wizi wa kimabavu. Ile watu wana feel saa hii ni kama serikali inawaibia kwa nguvu. Hata mimi mwenyewe kwa mfano hii tuseme hii car tax ikiwekwa, gari yangu insurance yangu ikifanywa 5% nalipaga 60,000. Sasa ukuje pia uongeze 60,000 nyingine ya serikali. Kwa hivyo badala ya kulipa 60,000 nilipe 120.
No.
Wananchi wengi Kasarani, mashinani wale najua gari zao wanalipa 6,000 kwa sababu hawezi ku afford comprehensive insurance.
Hawezi kufanya comprehensive, Anafanya third party.
Sasa yule mtu analipa 6,000, ukuje mwambie hutalipa 6,000, utalipa 30,000. Kwa sababu 6,000 ni ya gari yako ya insurance, hii ingine ni kodi ya serikali.
Ya serikali.
Hiyo sio tax, hiyo ni wizi wa kimabavu. Na itakuwa tax kwa mfano kama sauti yangu itasikizwa, kuna hiyo right ya participation, nisikizwe, na after kusikizwa maoni yangu yatiwe maanani, nione ile tax system tumewekewa ni ile tax system inafaa. Kitu ya pili nilikuwa nataka labda nilikuwa nataka kumuuliza, kuna tofauti ya uchumi na serikali tajiri, kwa sababu wakati unafanya tax ni mimi naelewa uchumi ni wakati mama boga anauza boga zake, ni wakati kuna economic activity, watu wanauza wakinunua.
Tunabadilishana.
Sasa hii tax system yenye inatosha wakati nanunua kitu na M-Pesa, hiyo ina promote economic activity ama inaiua? Hii tax system yenye tuko naye inaua economic activity, lakini inatajirisha serikali.
Zuia hapo.
Lakini Mwangi kidogo, hiyo ni pendekezo, sijui kama tunaelewa. Hiyo ni mswada ambayo upo, hawajaanza ile yenye unasema sijui percentage.
Tuko na historia ya pendekezo, pendekezo ya Kenya Kwanza haikuwagi pendekezo.
Hiyo ni pendekezo. Na alafu kuna Hapana. Alafu uko na nafasi.
Pendekezo ya Kenya
Si niwaache mzungumze nyinyi wawili. Sawa. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiondoke hapo ulipo. Bado tukiendelea muda kidogo wa kuweza kuzungumzia mengi tu kuhusiana na taifa hili. Usiondoke hapo ulipo.